Kitabu cha Yohana sura ya 3. Neno la Mungu linasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordan, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siyo Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 tunaenda kufanya maombi ya kuanza maisha mapya.
Hii ni aina ya maisha unayotakiwa kuwa nayo baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Au kwa lugha nyingine, haya ni maisha unayotakiwa kuwa nayo baada ya kuzaliwa mara ya pili. Ukisoma ule mstari wa 3 wa kitabu cha Yohana sura ya 3, unamuona Yesu akizungumza na Nikodemo kuhusu habari za kuzaliwa mara ya pili. Maandiko yanatuambia, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaliwa mara ya pili, au kwa lugha ambayo umezoea kuisikia, unapookoka, kitu kinachotokea ni kwamba Yesu anaingia ndani ya moyo wako. Na Yesu anapoingia ndani yako, haingii peke yake, lakini anaingia pamoja na ufalme wa Mungu ndani yako. Na haya si maneno yangu, lakini ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20 na wa 21, kipindi ambacho Mafarisayo walimuuliza wakitaka kujua ufalme wa Mungu utakuja lini. Na Yesu aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo kama unanisikiliza muda huu na umezaliwa mara ya pili kwa maana ya kuokoka, muda huu ufalme wa Mungu upo ndani yako. Na kitu ambacho ufalme wa Mungu unafanya ndani yako ni kukupa mfumo mpya wa maisha tofauti na mfumo wa maisha uliokuwa nao zamani. Kwa maneno mengine, unapozaliwa mara ya pili, unapookoka, unatakiwa kuwa na maisha yenye uzima kuliko ilivyokuwa zamani. Unatakiwa kuwa na maisha yenye ushindi kuliko ilivyokuwa zamani. Unatakiwa kuwa na maisha yenye amani kuliko ilivyokuwa zamani. Na unatakiwa kuwa na maisha yenye furaha kuliko ilivyokuwa zamani. Sasa kama umezaliwa mara ya pili, kama umeokoka na bado unaona ufalme wa Mungu uliopo ndani yako hautoi matokeo kwenye maisha yako ya kawaida, kwa maana ya kwamba bado unateseka kwenye maisha, bado unateseka na magonjwa, bado unateseka kwenye ndoa, bado unateseka kwenye kazi, hauna furaha na hauna amani, ina maana ya kwamba unatakiwa kuchukua hatua ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi ili kile kilichofanyika ndani ya moyo wako kitokee kwenye maisha yako ya kawaida. Wote tunaosoma Biblia tunafahamu ya kwamba ndani ya ufalme wa Mungu hakuna magonjwa. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kuvunjika kwa ndoa. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kuishi kwa hofu na mashaka. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kushindwa, kwa sababu Yesu ambaye ndiye mfalme wa wafalme hashindwi na kitu chochote. Kwa hiyo kama muombaji unatakiwa ufanye maombi ili kile kilichofanyika ndani yako ulipozaliwa mara ya pili kiweze kudhihirika na kutokea katika maisha yako ya kawaida. Sasa ninaomba unisikilize, itakusaidia. Maisha ya zamani hayawezi kukuachia kwa sababu umeokoka. Maisha ya zamani yanakuachia kwa kuyakataa na kwa kuomba. Wana wa Israeli walifanikiwa kuondolewa Misri kwenye nchi ya utumwa, lakini Misri haikutoka ndani yao. Walivuka bahari ya Shamu, lakini Misri haikutoka ndani yao. Hata wewe unapookoka, kuna maisha ulikuwa unaishi zamani, kuna vifungo vilikuwa vinakufuatilia zamani, haviwezi kuondoka usipovikataa kwa maombi. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanatuambia, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa mambo yanakuwa mapya kwenye roho yako, lakini ili yawe mapya kwenye maisha yako ya kila siku, ni lazima uchukue hatua ya maombi. Na hayo ndiyo maombi tunayoenda kuyafanya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umenielewa. Sasa kama umenielewa, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizotenda. Ninaomba unisamehe kwa makosa niliyofanya. Ninaomba unisamehe kwa maovu niliyotenda katika maisha yangu yote. Ninaomba unihurumie na unipe neema mbele za macho yako. Ninaomba unihurumie na unipe kibali katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako nenda mbele za Mungu na uanze kuomba toba na rehema kwa jambo lolote unalosikia kulitubia ndani ya moyo wako. Inawezekana katika siku hii ya leo ulipata mawazo mabaya na hukupata nafasi ya kutubu na kutengeneza na Mungu. Tumia muda huu kuomba toba na rehema. Inawezekana ulitamka maneno mabaya siku ya leo. Nenda mbele za Bwana kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamehe. Fanya toba kwa jambo lolote ambalo unajua linaweza kukuwekea kikwazo cha maombi siku ya leo. Endelea kuomba, endelea kutubu, endelea kuomba, endelea kutubu, endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, watoto wako tunakuja mbele zako kwenye kiti chako cha rehema. Tunaomba toba Bwana kwa dhambi tulizofanya na makosa tuliyotenda. Hatuwezi kujisafisha sisi wenyewe na hatuwezi kujiokoa sisi wenyewe, na ndiyo maana tunakuita wewe, kwa kuwa uliahidi kutusamehe na kutuondolea uovu na hatia zote. Baba wa rehema, tusamehe kwa maovu yaliyopita kwenye mawazo yetu. Tusamehe kwa maneno mabaya tuliyonena kwa vinywa vyetu. Tusamehe kwa hisia mbaya zilizotumika kuichafua mioyo yetu. Tusamehe kwa kushindwa kutimiza yote yatupasayo mbele zako. Nafsi zetu zinatushuhudia ya kwamba tumekutenda dhambi peke yako. Mioyo yetu inaugua kwa makosa tuliyotenda kwa kujua na kwa kutokujua. Lakini wewe Bwana ni mwingi wa fadhili na rehema. Tunaomba utusamehe na kutuondolea hatia za kiroho. Tunaomba utusamehe na kutufutia hati za mashtaka. Tunaweka imani yetu kwenye damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Tunaomba uovu wetu uondolewe na kufutwa kwa damu ya Yesu. Tunaomba damu ya Yesu itusafishe na kutufutia dhambi zote. Baba wa rehema, Baba wa rehema, uliahidi kwenye neno lako kwamba tukitubu hautakumbuka dhambi na makosa tuliyofanya. Tunaomba pasiwe na kumbukumbu la makosa tuliyotenda katika ulimwengu wa roho. Tunaomba shetani apoteze uhalali wa kutufuatilia kwa makosa tuliyofanya zamani. Tunaomba utulinde nafsi zetu. Tunaomba utupe neema ya kupokea msamaha kutoka kwako. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili ya maisha yetu. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwa ajili ya nafsi zetu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Mungu uliye hai, natenganisha nafsi yangu na maisha ya zamani yanayonifuatilia. Natenganisha nafsi yangu na tabia za zamani zinazonifuatilia. Natenganisha nafsi yangu na vifungo vya zamani vinavyonifuatilia. Kila kitovu cha kiroho kinachoniunganisha na maisha ya zamani kikatike sasa kwa damu ya Yesu. Kikatike sasa kwa damu ya Yesu. Kila kitovu cha kiroho kinachoniunganisha na tabia za zamani kikatike sasa kwa damu ya Yesu. Kikatike sasa kwa damu ya Yesu. Kila kitovu cha kiroho kinachoniunganisha na roho za mateso Kikatike kwa damu ya Yesu. Kikatike kwa damu ya Yesu. Kikatike kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba kwa maneno ya kinywa chako. Jitenganishe na maisha ya zamani yanayokufuatilia. Inawezekana kabla hujaokoka ulikuwa unaishi maisha magumu sana. Hayo maisha hayawezi kukuachia kwa sababu tu umeokoka. Ni lazima uombe ya kuachie. Ni lazima uyakatae. Kwa hiyo jitenganishe na hayo maisha. Mwambie Mungu, najitenga na maisha magumu kwa damu ya Yesu. Najitenga na maisha ya kushindwa kwa damu ya Yesu. Najitenga na maisha ya umaskini kwa damu ya Yesu. Najitenga na maisha ya magonjwa kwa damu ya Yesu. Nayakataa kwa jina la Yesu. Nayakataa kwa jina la Yesu. Nayakataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba namna hiyo. Kataa maisha ya zamani yanayokufuatilia. Kataa maisha ya zamani yanayokurudisha kwenye magonjwa. Mwambie Mungu, siyataki haya maisha na yakataa. Siyataki maisha ya magonjwa na yakataa. Siyataki maisha ya kukataliwa na yakataa. Siyataki maisha ya kusahaulika na yakataa. Sitaki maisha ya kurudi nyuma na yakataa. Maana neno lako linasema, mtu akiokoka ya kale yanapita na sasa yanakuwa mapya. Na mimi nakataa maisha ya zamani. Nakataa vifungo vya zamani. Nakataa roho za mateso zinazowinda maisha yangu. Nazikataa kwa jina la Yesu. Nazikataa kwa jina la Yesu. Nazikataa kwa jina la Yesu. Nazikataa ziniachie. Nazikataa ziniachie. Nazikataa ziniachie. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kukataa. Kataa hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Kataa maisha ya kuishi kwa mateso kwa jina la Yesu. Na unapokataa, kataa kwa kumaanisha. Usitege kwenye maombi, kwa sababu hii ni nafasi yako ya kutoka mahali ulipokwama. Usipokataa, maisha mabaya hayatakuachia. Ni lazima ukatae maisha ya kudharaulika. Mwambie Mungu, nakataa maisha ya kudharaulika. Nakataa maisha ya kukosa chakula cha watoto wangu. Nakataa maisha ya kukosa amani kwenye ndoa yangu. Nakataa maisha ya kukataliwa. Nakataa maisha ya kuchukiwa. Nakataa maisha ya kuugua kila siku Bwana. Nayakataa hayo maisha kwa sababu siyo fungu langu, siyo fungu langu. Nayakataa kwa jina la Yesu. Nayakataa kwa jina la Yesu. Nayakataa kwa jina la Yesu. Nayakataa hayo maisha kwa sababu hukuniandikia niishi kwa mateso. Bwana, hukuniandikia niishi kwa magonjwa. Nayakataa hayo maisha. Neno lako linasema wewe Mungu unaniwazia yaliyo mema. Nakataa mabaya yanayonifuatilia miaka na miaka. Nakataa kurudi nyuma kwenye maisha. Nakataa kwa damu ya Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu. Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, endelea, endelea. Wengine maisha mabaya walioishi wazazi wenu na nyie mnaishi maisha hayo hayo. Usipoyakataa yataendelea kukufuatilia. Tumia nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Omba kama askari wa Bwana aliyepewa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, haya maisha siyataki, navunja huu muunganiko, siutaki kwa jina la Yesu. Sitaki mateso haya, sitaki magonjwa haya, sitaki, nayakataa kwa jina la Yesu, nayakataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea.
Damu ya Yesu ipite kwenye ulimwengu wako wa roho. Navunja tanzi za maisha ya mateso zinazokufuatilia. Navunja tanzi za magonjwa zinazokufuatilia. Zivunjike kwa jina la Yesu. Zivunjike na kukuachia kwa jina la Yesu. Hilo vazi la maisha yaliyochakaa likutoke na kukuachia, likutoke na kukuachia, likutoke na kukuachia. Mapepo na majini yaliyopewa kazi ya kukufunga kwenye mateso ya miaka na miaka yatoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Yatoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Yatoke na kukuachia kwa jina la Yesu. Yakuachie kwa jina la Yesu. Yakuachie kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Toka, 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 achia nafsi yake. Achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Napita na upanga wa Roho Mtakatifu. Napita na upanga wa Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wako wa roho. Napita na upanga wa Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wako wa roho. Nakata kitovu cha kiroho kinachokurudisha kwenye maisha ya zamani. Nakikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Nakikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu kikuachie. Nakikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu kikuachie, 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 kikuachie kwa jina la Yesu. Kitoke na kuachia maisha yako. Kitoke na kuachia maisha yako. Wewe uliyefungwa na kamba za mauti, wewe uliyefungwa na kamba za mauti zinazokuweka mfungwa wa maisha ya mateso, siku ya kufunguliwa kwako imefika. Napasua hayo magereza yanayokufunga, napasua mapingu ya chuma yanayokuweka mateka, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye hicho kifungo, na kutoa kwenye hicho kifungo, na kutoa kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu, na kutenganisha na maisha ya zamani yanayokufuatilia, na kutenganisha na maisha ya mateso yanayokufuatilia, na kutenganisha na maisha ya magonjwa yanayokufuatilia. Na pasua miungu ya mababu inayotaka uishi kama wao, na ipasua ipasuke kwa jina la Yesu, na ipasua ipasuke kwa jina la Yesu. Napiga madhabahu inayokufunga na kukutesa, naipiga na kuipasua ikuachie, naipiga na kuipasua ikuachie, naipiga na kuipasua ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nazimisha kelele za mizimu ya kwenu inayotaka uishi kama wao, na wazima kwa sauti ya damu ya Yesu, na wazima kwa sauti ya damu ya Yesu, na wazima kwa sauti ya damu ya Yesu. Kila roho za miungu, kila roho za ardhi zinazopiga kelele kudai uishi kama wao, zinyamaze kimya kwa nguvu ya damu ya Yesu, zinyamaze kimya kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Nafuta madai ya damu yanayokutaka uishi kama wazee wa kwenu. Nafuta madai ya kafara yanayokutaka uteseke kama walivyoteseka waliokutangulia. Nafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika madai ya kichawi yanayotaka ufe kama walivyokufa wengine, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike, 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 yafutike na kukuachia kwa damu ya Yesu, yafutike na kukuachia kwa damu ya Yesu. Nafuta alama za maisha ya zamani zilizounganisha nyayo za miguu yako. Nafuta alama za maisha ya zamani zilizounganishwa na nafsi yako. Nazifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. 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 Ile damu ya Yesu iliyomwagika alipopigiliwa misumari miguuni, na inyunyiza kwenye miguu yako. Ipite, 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 ipite na moto, ipite na moto, ipite na moto, ipite, ipite na moto. Miguu yako iachiliwe haraka, miguu yako iachiliwe haraka, miguu yako iachiliwe haraka kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Hatua zako zifunguke, hatua zako zifunguke, miguu yako ifunguke, miguu yako ifunguke, hatima ya maisha yako ifunguke, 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 ifunguke kwa damu ya Yesu, ifunguke kwa damu ya Yesu, ifunguke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mitego ya kiroho inayotega maisha yako kukurudisha kwenye maisha ya zamani iteketee kwa moto wa Mungu lao, iteketee kwa moto wa Mungu lao, iteketee haraka, iteketee haraka, iteketee haraka, iteketee na kukuachia, iteketee na kukuachia, iteketee na kukuachia kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unasikia kuvuka, anza kuunganisha nafsi yako na maisha mapya ndani ya Kristo. Mwambie Mungu, naunganisha nafsi yangu na maisha mapya ndani ya Kristo. Naunganisha nafsi yangu na maisha ya ushindi. Naunganisha nafsi yangu na maisha yenye afya. Naunganisha nafsi yangu na maisha yenye amani. Naunganisha nafsi yangu na maisha yenye baraka. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Tamka mema na ujiunganishe na mambo mema kwenye maisha yako. Endelea, endelea, endelea. Tumia kinywa chako kutamka mema, tumia kinywa chako kutamka mema, alafu jiunganishe na hayo mema kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, napokea maisha mapya kuanzia leo. Napokea maisha ya ushindi kuanzia leo. Napokea maisha ya furaha kuanzia leo. Sitakuwa kama nilivyokuwa. Sitakuwa kama nilivyokuwa. Sitarudi nyuma tena, maana damu yako imeniweka huru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Yohana sura ya 3 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Yohana sura ya 4. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata kama ukifa leo, unaenda mbinguni. Na hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Na kama umejiandaa kutoa sadaka ili kusindikiza maombi uliyofanya siku ya leo, nataka kuomba kwa ajili yako. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno ulilosema nasi siku ya leo. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyetupa kuelewa na kupokea neno lako la uzima. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako anapojiandaa kukutolea sadaka. Ninaomba upokee na kubariki sadaka yake anayokutolea. Ninaita damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani isindikize sadaka yake katika madhabahu yako. Damu ya Yesu ikapigane upande wake na kumshindia vita katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ifute ukurasa wa zamani na kukupa ukurasa mpya wenye ushindi na uzima. Madhabahu ya KRISTO YESU isimame upande wako na kukushindia. Ukauone ukuu na uaminifu wa Bwana katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.